Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hao ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kuweza kufanyika kwenye kikosi chao. Unafahamu ya kwamba leo hii kuna mchezo mkubwa kabisa ambao unakwenda kuwakutanisha wenyeji ambao ni hapa nazungumzia klabu ya Wiliete Benguela, miongoni mwa vilabu ambavyo vinakutana leo hii dhidi ya klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mchezo wa kufuzu hatua ya makundi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Young Africans iko pale nchini Angola ambako imekwenda pale kwa ajili ya mchezo huo mkubwa, ambapo klabu ya soka ya wananchi Young Africans wanakwenda kuitupa karata ya kwanza kabisa katika michuano hiyo mikubwa kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa na matumaini ya kwamba wanahitaji kuweza kufika sehemu nzuri kabisa. Kumbuka klabu hii ya Wiliete Gaborone imemaliza katika nafasi ya pili ya ligi ya pale Angola, nyuma ya Petro de Luanda, wakimaliza wakiwa na pointi 60 katika nafasi ya pili. Sasa wanakwenda kukutana Young Africans na kocha Romain Folz amewaandalia kikosi kizito kweli kweli, kikosi cha mauaji ambacho atakwenda kukishuhudia kinachoanza leo hii. Ni nani na nani wamepangwa, yote hayo na mengine mengi utakwenda kuyajua hapa, kwa sababu taarifa kamili ya kile ambacho kinachoendelea mimi nimekusogezea hapo, utakwenda kujua mwanzo mwisho ya yale yote makubwa na kikosi kinasemaje na kimepangwa vipi. Yote hayo ni muhimu, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ando jekundu liloandikwa hapo na subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni klabu ya wananchi Young Africans. Karibu tuweze kuzungumza hili. Bana, klabu ya soka ya wananchi Young Africans kikosi chake kimeweza kuwekwa bayana kabisa, ambapo wananchi Young Africans golini kwao atasimama mtu mzima, si mwingine bali ni Djigui Diarra, screen protector, akiendeleza ubora wake. Kile alichokifanya kwenye mchezo dhidi ya Simba Sport Club katika ngao ya jamii ndicho hicho hicho mwalimu amefanya kuweza kumpatia kuweza kuendelea kuweza kusimamia golini kuhakikisha kwamba nyavu za Young Africans hazitikiswi kwa namna yoyote ile. Kumbuka ya kwamba Young Africans anahitaji kuweza kusonga mbele, hivyo basi anapanga kikosi chake chote kabisa kuhakikisha kwamba hatua hii ya awali mambo yanakuwa ni mazuri zaidi kwa upande wao. Lakini katika upande wa safu ya ulinzi ambayo ni mabeki sasa, hapa kwenye upande wa safu ya ulinzi mwalimu amempatia nafasi hapa, nazungumzia kijana Israel Patrick Mwenda kusimama kama beki namba 2, beki wa kulia katika maeneo hayo. Nafahamu ya kwamba ubora wake amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans, na Young Africans kuona bila shaka kwamba kijana amekwiva kabisa na anafaa kutumika na kuaminiwa kwenye michezo hii. Bila shaka umeweza kushuhudia hata katika mchezo wa ngao ya jamii alianza mwanzo mwisho, ni dhahiri ya kwamba ubora wake unaonekana na umeiva kweli kweli. Kwa hiyo hilo alina doubt yoyote kwa upande wa klabu ya soka Young Africans, Israel Mwenda kucheza kama beki namba 2, huku beki namba 3 ataanza Isa Shadrack Kiboka. Ubora wake ndio unamfanya kuweza kuanza, ukiweza kushuhudia kasi yake, namna ambavyo anapiga zile crosses zake na namna ambavyo amekuwa ni moja kati ya mabeki ambao wanaweza kuingia ndani zaidi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambaye anaweza kuzivunja beki za timu pinzani na kuhakikisha kwamba anaingia katika eneo la hatari, yani 18 Hiyo ni sifa yake moja kubwa sana ambayo anayo Issa Shadrack Boka. Kwa hiyo ataanza katika mchezo huo licha ya kwamba kuna beki mpya kwenye kikosi cha Young Africans upande huo ambao anacheza Boka. Hapa nazungumzia Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, lakini mwalimu amemchagua kuweza kuanza na Boka katika nafasi hiyo. Lakini katika upande wa beki namba 4 anasimama si mwingine bali ni Ibrahimu Amadi Baka. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri na kikosi cha Young Africans, mwendelezo wa ubora wake unazidi kuongezeka kila siku maradufu kutokana na ubora wa kile ambacho anakitoa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo yeye pia atakuwepo katika shughuli ya kule Angola. Lakini katika upande wa beki namba 5 anasimama big defender mwenye uwezo mkubwa kabisa. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Dickson Job. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa nyota ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Young Africans. Amekuwa na uendelezo mzuri zaidi na yeye kiasi kikubwa cha kuaminiwa kuvaa ile beji ya captain ndani ya kikosi cha Young Africans. Unaweza kushuhudia ubora mkubwa ambao anautoa Dickson Job. Kazi kubwa ambayo anaifanya katika eneo la kati kuweza kuhakikisha kwamba Diarra anakuwa salama kwa dakika zote 90 dhidi ya Wiliete Benguela, hawawezi kuzitikisa nyavu za klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia kazi kubwa atakayoifanya Dickson Job na wenzie katika eneo hilo la ulinzi. Lakini katika upande wa viungo anasimama namba 6 si mwingine bali ni Azizi Andambwile, mmoja kati ya raia wa Tanzania ambao ametoka kuaminika zaidi na kocha Romain Folz, na ameamini katika ubora wake na kile ambacho ameendelea kuweza kukitoa kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Mchezo wa kwanza tu dhidi ya Simba Sport Club ambao umeenda kumhakikishia na kuweza kuwaonyesha Watanzania kitu gani ambacho yuko nacho Azizi Andambwile. Mwalimu ameendelea kuweza kumwamini na ameanza katika mchezo huu mkubwa kabisa, mchezo wa kufuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo namba 6 yupo Azizi Andambwile. Namba 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu ambao ukiwaacha tu katika eneo la lango lako watakwenda kukuadhibu kutokana na ubora ambao yuko nao. Amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo eneo la namba 7 litasimamiwa na yeye mwenyewe Max Nzengeli. Namba 8 anasimama si mwingine bali ni Alassane Kouma, miongoni mwa nyota ambao wameweza kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Mchezo wa Simba Sport Club hakupata nafasi ya kucheza, lakini mwalimu ameweza kumwamini katika mchezo huu kwenda kutoa huduma ya kile ambacho yuko nacho. Kwa hiyo kazi kubwa ni kwake sasa kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Lakini katika upande wa namba 9 anaendelea kusimama si mwingine bali ni mwanamfalme muuaji anayetabasamu. Nazungumzia Prince Mpumelelo Dube akiendeleza kile ambacho yuko nacho katika eneo hilo la safu ya ushambuliaji. Huku namba 10 anasimama Mamadou Doumbia, ubora mkubwa ambao alikwenda kuonyesha katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Sasa ni rasmi ya kwamba ameanza kuaminika na mwalimu ameamini kile ambacho yuko nacho, kwa hiyo anaanza katika mchezo huo. Huku namba 11 ikiweza kusimamiwa na master mwenyewe Profesa wa boli, si mwingine bali ni Pacome Zouzoua akiendelea kusimamia katika show hiyo. Weka maoni yako hapo chini. Hiki ndio kikosi cha klabu ya soka Young Africans kinachoanza dhidi ya klabu ya Wiliete Benguela kutoka